Tumbo ni moja ya viungo vinavyounda mfumo wa usagaji wa chakula na jukumu lake ni kusaga chakula kisha kukihamisha katika utumbo. Ukuta wa tumbo una jumla tabaka kuu nne ambazo ni mucosa, submucosa, muscularis externa pamoja na serosa. Na mgonjwa husemekana kuwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo wakati kidonda kinapofikia safu ya tatu, yani muscularis na kuendelea. Vidonda husababishwa na kubanduka kwa utando ambao hutokea sehemu ya nyama za tumbo au tumbo kumomonyoka. Kwa hiyo ni kidonda ambacho kitaondoa utando wa sehemu ya ndani ya tumbo mfululizo hadi kufikia kwenye utando laini. Na kwa wakati huo misuli ya tumbo inakuwa imeathiriwa, ndipo tunazungumza juu ya kidonda. Vinginevyo tutasema unasumbuliwa na tatizo la gastritis, yani asisi ya tumbo. Chanzo kikuu cha vidonda ni bakteria. Bakteria hawa wanafahamika kwa jina la Helicobacter pylori. Tafiti zinasema inawezekana nusu ya dunia watu wanaweza wakawa wanaishi na mdudu huyu tumboni, na wengi wao humpata kipindi cha utoto, ila wengi wao hawajaanza kupata dalili za vidonda vya tumbo. Bakteria huyu huharibu utando wa kuta za tumbo. Utando huu huzuia asidi inayozalishwa kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula usiunguze tumbo. Hivyo utando huu ukitoka hupelekea mtu kupata vidonda vya tumbo. Sababu nyingine inaweza kupelekea mtu kupata vidonda vya tumbo ni pamoja na matumizi ya dawa kwa muda mrefu za maumivu zisizokuwa na steroid, yani non-steroid anti-inflammatory drugs kama vile aspirin pamoja na ibuprofen. Hii ni mifano ya dawa ambayo inaweza kuzuia uzalishaji wa utando wa kuta za tumbo pamoja na kukwangua kuta za tumbo. Kama nilivyoeleza awali, utando huu ukishaharibiwa, basi ni rahisi sana asidi kuunguza kuta za tumbo na kupelekea mtu kupata vidonda. Matumizi ya pombe na sigara kwa muda mrefu husababisha kuta za tumbo kuvimba na kupelekea mtu kupata ugonjwa wa gastritis, ambapo mtu mwenye ugonjwa huu asipotibiwa hupelekea kuundwa kwa kidonda. Kwa mgonjwa ambaye tayari ana vidonda vya tumbo, matumizi ya pombe na sigara hupelekea kuchelewesha kupona kwa vidonda vya tumbo. Sababu nyingine iliyotajwa ni pamoja na msongo wa mawazo. Ingawa sababu hii haisababishi vidonda vya tumbo moja kwa moja, mawazo kwa mtu ambaye tayari ana vidonda vya tumbo ni hatari sana kwake. Tafiti zinasema mtu anapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo hupelekea kuzalishwa kwa wingi asidi ya mmeng'enyo wa chakula, hivyo huendelea kuchimba vidonda. Lakini kwa mtu ambaye hana vidonda vya tumbo, sababu hii imetajwa kuwa itamshawishi mtu kutumia dawa aina ya non-steroid anti-inflammatory drugs pamoja na unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara kupindukia, hivyo kujiweka hatarini kupata ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Dalili za vidonda vya tumbo ni kama vile maumivu ya epigastric. Hii ni sehemu iliyopo katikati ya juu ya tumbo. Dalili ya pili, mgonjwa huhisi hali ya kuungua, kukandamizwa sehemu ya juu ya tumbo, kwa lugha nyingine hufahamika kama kiungulia. Dalili nyingine, mgonjwa huhisi kuvimbiwa, kichefuchefu pamoja na kutapika. Zingatia, sio kila maumivu ya tumbo yanasababishwa na vidonda. Wahi hospitali kwa ajili ya kupata uchunguzi wa kina. Epuka kutumia dawa kiholela, jali afya yako. Ifuatavyo ni moja ya vyakula na vinywaji ambavyo mtu mwenye vidonda vya tumbo hashauriwi kuvigusa kabisa. Cha kwanza ni pombe pamoja na vinywaji vilivyobeba caffeine kama vile kahawa, energy drinks na cola. Matumizi ya pilipili. Ingawa pilipili haijatajwa kama chanzo cha kusababisha vidonda vya tumbo, na tafiti juu ya pilipili imeandikwa kuwa humletea madhara mtu na mtu, si watu wote huwaletea madhara. Na cha tatu, matumizi ya citrus food kama vile nyanya, malimao na machungwa. Hivyo mgonjwa wa vidonda vya tumbo haruhusiwi kuvitumia mara kwa mara. Siku ya leo nitakupa silaha kuu tatu za kupambana na magonjwa ya vidonda vya tumbo. Silaha ya kwanza ni matumizi ya vyakula vilivyobeba flavonoids kama vile komamanga, na hii ni moja ya dawa nzuri sana kwa magonjwa mengi hasa vidonda vya tumbo. Faida na umuhimu wa tunda hili nilielezea katika makala iliyopita, ila leo nitarudia namna kulitumia tunda hili. Chukua tunda moja la komamanga, lisafishe vizuri kwa maji safi na salama, kisha katakata vipande vidogo na viblend ili vitoke kwa mfumo wa juice. Baada ya hapo, changanya ujazo wa maji utakaofikia lita 1. Kisha utatumia juisi hiyo ya komamanga kutoa mara 3 kwa siku. Fanya hivi kwa muda wa siku 7. Hakikisha kila siku unatumia lita 1 ya juisi hiyo. Silaha ya pili ni matumizi ya mbegu za parachichi. Mbegu hii kwa sababu ya virutubisho vyake linatumika kutibu maradhi ya mmeng'enyo wa chakula pamoja na shida mbalimbali ambazo nitazielezea hapo baadaye. Na wataalamu wa lishe wanasema unapokula parachichi basi 70% ya virutubisho hivyo vinapatikana katika mbegu yake na 30% vinapatikana katika nyama ya parachichi. Maandalizi ya dawa hiyo: ondoa ganda la mbegu la nje, kisha kwangua kupata unga. Anika sehemu isiyo na mwanga wa jua la moja kwa moja. Hii inaweza kuchukua siku 7 kukauka kabisa. Ili kupata unga mzuri, unaweza ukatwanga baada ya kuwa imekauka na au ukasaga kwa blender. Tunza unga huu kwenye chupa isiyoruhusu mwanga.
Unga huu unaweza kutumia kwenye chai au uji. Baada ya maji kuchemka, chukua vijiko viwili vya unga huo na kijiko kimoja cha asali, weka kwenye kikombe chenye maji ya moto. Kama umebanwa sana, unaweza kutumia chai hiyo kutwa mara tatu, au kama ni matumizi ya kawaida unaweza kutumia kila siku kama majani ya chai kadri uwezavyo. Silaha ya mwisho ya siku ya leo ni maziwa ya mgando. Maziwa ya mgando imetajwa kama lishe inaweza kuua bakteria wanaosababisha vidonda vya tumbo, yaani H. pylori. Hivyo matumizi haya yanashauriwa kwa wale ambao wamepima na majibu yametoka kuwa vidonda vyao vimesababishwa na bakteria huyo. Jina langu ni Mr. Alive. Karibu kwa ushauri, maoni na ushuhuda katika comment section box. Asante.